Mke wangu, umeniita hapa umesema una shida na mimi. Niambie shida yako nini mke wangu?
Samahani lakini mume wangu kama nitakuwa nimekukwaza.
Bila samahani.
Lakini mume wangu sasa naona umebadilika sana. Yaani nafika muda ni unaondoka tu. Haujui kama umemwacha mtu huku nyumbani, ela matumizi hakuna. Unategemea mimi nitaishi vipi? Eh? Muda mwingine hata nyumbani tu kurudi haurudi. Unategemea mimi naishi vipi mume wangu?
Mke wangu, sio kwamba yani mimi nyumbani nakusahau. Mimi nyumbani sikusahau. Ila tu ni vile ambavyo majukumu yanakuwa ni mengi, alafu sielewi narudije nyumbani mke wangu na kueleza nini hasa nikiwa sina kitu. Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu, mimi nashindwa kurudi nyumbani kwa sababu nakuwa sina kitu, ila nikizipata mimi mke wangu muda wote nyumbani nitakuwa na kitu.
Asa mimi nitajuaje? Eh? Kama unavyoondoka unaondoka tu, mimi nitajua vipi? Si bora ukae na mimi unanielekeza mwenzako. Sema mimi mwenzako leo kuna moja mbili tatu ili mimi nione naelewa. Haya mimi najua huko labda mimi haunisamini. Unakuwa labda na watu wengine ndio unawapa matumizi. Mimi nitajua vipi usiponielewa? Eh? Nielekeze, kaa na mimi. Mimi si ni mke ndani. Eh? Nielekeze.
Yaani unachojua nini mke wangu? Yaani shida nyenye wanawake, yaani nyenye wanawake, yaani mnashindwaga kuelewa mtu anapokuambia uhalisia wa kweli. Yaani wewe unahisi labda mimi nilipo huko labda nimepata mwanamke mwingine anayekula naye bata. Sasa mimi ningepata mwanamke mwingine, wewe ningekuacha ukae humu ndani? Si ningekwambia uende kwenu? Manake ninapokuwa nashindwa kurudi nyumbani manake nahangaika. Naomba wewe unanielewa basi.
Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea.
Ah, mimi hujanikosea ila mimi nakuelekeza tu. Kwa hiyo usione sijarudi nyumbani ukajua labda nipo na vimada wengine huko. Mimi mke wangu nakupenda sana. Yaani ndio maana nashindwa kurudi nyumbani kwa sababu nakuwa sina kitu. Unaona?
Basi mume wangu, mimi naomba tu hata kama hauna kitu, jitahidi basi unarudi nyumbani. Unajua mimi nakaa nawaza mambo mengi, yaani kwa nini uniache peke yangu? Eh? Nishazoea kuwa na wewe. Sasa unategemea nitakuwa naishi vipi mimi huko? Unakaa ukiondoka ndio umeondoka, yaani urudi. Unategemea nitakuwa nafikiria nini? Eh? Nakuomba unajitahidi tu kurudi nyumbani. Hata kama huna mimi nitakuelewa tu.
Hilo nimekuelewa mke wangu. Na ninashukuru kwa kunikalisha chini. Nimekuelewa. Hakuna lingine?
Hapana mume wangu.
Maana nataka nitoke, kuna mchongo fulani hivi nimeuotea hapo.
Umeona sasa? Dakika chache tu umefika hapa. Tena saizi unataka kuondoka. Yaani nimetoka kuliongelea swala lile lile na bado nalirudia lile lile.
Ndio hivyo mke wangu, ila najua jioni itakuwa wote. Ngoja nikafanye hilo dili. Si unajua tena? Ili nihangaikie kwenye kula mamangu, au vipi?
Yaani ndio maana mume wangu nakwambia mimi sikuelewi. Yaani umebadilika ghafla. Sielewi. Eh? Kwa nini? Hata haunifikiri mimi hata kidogo. Kila ukifika dakika hizo hizo unaondoka. Ukifika umeondoka. Unategemea mimi nitakaa vipi? Eh? Kama umechoka mimi basi niondoke tu.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo. Nakuomba mke wangu usiseme hivyo. Ila nimekuomba tu kwa leo tu, naomba yani naomba yani niende afu baadaye nikirudi mimi nawe tutajua mke wangu. Au vipi? Mimi nahangaika kwa ajili yako mamangu.
Sawa, nenda.
Ila usichukie. Baadaye narudi mamangu, au vipi?
Hii ni wanaume wengine jamani. Dakika chache hizo hizo. Tumetoka kuongelea swala lilo na bado anaendelea. Hivi anategemea mimi nitaishi vipi jamani? Eh? Mwanaume gani kila siku mimi yaani ananiacha mwenyewe tu.
Kule nimekwambia mimi na shida na hela, yani ukapotea mazima mpaka leo sijakuona. Sasa sijui unamaanisha nini, maana mwenyewe pale natamani kupendeza, mafuta nini. Sijui unategemea nini?
Ni kweli toka siku ile mwenzako nilikuwa unajua kabisa nilikuwa sina harakati yoyote. Na mimi kuna harakati nilikuwa naitegemea pale, kama ingetiki mimi najua mimi hela yote mimi ningekupatia, ungesuka, ungepaka mafuta, ungependeza. Sio kwamba na mimi napenda ninavyokuona hivi, wao wanakugharamikia wengine afu mimi niwe kazi yangu ni kula tu, sipendi.
Jamani, uniangaliake na mimi mapenzi bila pesa hamna chochote.
Ah, ni kweli najua mapenzi bila hela hamna chochote, lakini na mwenzako ndo na hivyo najikaza ili nije na mimi hata nije ili uje ufurahi wewe.
Umeelewa? Ndio naomba tufanye hivyo, nijitahidi chochote, yani kama una chochote hapo unipe. Unaelewa tena?
Sawa sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Ila hapa kwa saizi hapa sina hela, hapa niliopo nayo hela tu na 10,000 tu basi.
Ambao nitaka nikajazie mafuta kwenye pikipiki, sasa nitajua nitafight vipi mke wangu.
Sawa, nashukuru, jitahidi kutafuta na zingine. Maana mimi haitoshi hivyo. Mimi bado na matumizi mengi.
Sawa, kuelewa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Fanya hivyo basi.
Najua nitakufurahisha tu au vipi?
Haina shida.
Sawa mami.
Haya.
Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako.
Grace,
Besho gangu nipo huku.
Unawe unavyopenda kukaa kwenye vichochoro tu. Naona ndugu yangu unapunga tu upepo
Na maisha mengine zaidi ya kupunga upepo.
Hebu ngoja kwanza nikae, maana hata huko nilipotoka.
Ndio viti vya nyumbani hivyo, karibu. Maisha yanasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazima utokapo.
Wazima kama hivi unavyotuona shoga yangu.
Jambo gani lililokuleta kwangu leo hadi ukaja hapa shoga yangu?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Mambo ni magumu kwa kweli ninayopitia mimi ndugu yako kwa saizi. Yaani mimi mambo ni magumu. Unajua mume wangu ananitesa sana. Yaani ananitesa ni kiasi kwamba yaani imefika hatua hata kulala nyumbani tu hawezi.
Pole shoga yangu, shida nini?
Yaani hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa shida ni nini. Basi hata ingekuwa kuna tatizo, basi angenielekeza kusema labda au kuna kitu nimemkwaza angeniambia. Hakuna. Yaani ni mwanaume akifika tu dakika 5 akifika tu huyo kaondoka. Akifika tu kabadilisha nguo huyo kaondoka. Yaani nakwambia mpaka hela ya matumizi tu ndani yaniachie.
Au atakuwa amepata mwanamke mwingine shoga yangu.
Mimi unajua nakaa najifikiria. Yaani kwanza hata kwa mambo yake tu jinsi alivyo. Yaani si kabisa na mwanamke mwingine. Yaani ifike hapo mtoto asirudi kulala ndani, na ilikuwa sio kawaida yake.
Hapo patakuwa panajaa.
Hapa penye tu yani nikaona tu nije. Yaani hata kama utakuwa na kitu chochote hata huko ndani. Unaweza nielewe mimi hapa nina njaa toka asubuhi sijala.
Kwenye kitu hapo shoga yangu mimi mwenyewe sielewi hapa, nipo tu na ndio maana unanikuta nimekaa hapa. Na kusaidia nini? Fanyeje basi? Twende hata mtaa wa pili huko kwa besti yetu tukamuombe kama kuna kitu atusaidie ili maisha yaendelee.
Twende tutafanyaje sasa?
Sio lazima uwe na vikubwa. Ongeza kipato utapata unachotaka. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya.
Ndio toa kitu hapo.
Mna wadau wengi.
Toa kitu hicho kitengo.
Mwanangu mbona mnunue hata kununua.
Hela hivi hakuna kabisa hapa mimi simuoni.
Kang'olee kule.
Oa oa.
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa wauni.
Freshi.
Waje kitengo.
Show kali. Naona mmetulia familia ama vipi?
Ya kama kawa tisho.
Vipi mwanangu?
Kama kawa wazee.
Kama poa.
Tupo tunaendelea kuwaka hapa.
Kama kawa tuendelee hapo au vipi?
Daka hii.
Ndio hapo vipi ndugu yetu?
Tupo tunapotea potea hapa.
Ngoja ndage kasiti hapo wanangu au vipi?
Ya uhakika sema nini?
Poa mwanangu.
Ufamilia naye kachelewa.
Ndio.
Atatembea tu mbona muda bado.
Oa oa oa.
Mwanangu yumbu wapi mwanangu?
Mwanangu yumbu mwanangu, tangu nisikiaga amezama hivi chaka kwa mkolea kule. Sijaisikia, yani sijamuonaga tena.
Eh.
Nasikia yupo bibi pale.
Yupo UB. Alisharudi kutoka Ebola hivi. Na kule Semuni alikuwa na show kule.
Mwongo yule.
Sema yule mwamba atakuja kufa na kuatila.
Mwamba Pawatila anaitembeza yule. Ndio maana mkolea anamkubali sana.
Hai.
Wewe mwanangu vishe vipi?
Mwanangu mishe kibabe hivyo mwanangu, tunajiokota okota wauni. Si unajua tena?
Waje huko.
Najiokota okota wauni.
Hai mwanangu.
Ila wauni.
Hapo mwanangu kuna swala moja hivi au nataka niwaweke wazi. Nyie si wanangu.
Uhakika familia.
Nyie si wanangu. Mwangu kuna kidada kimoja hivi anayemjua dada fulani anakaa pale down pale.
Anampata huyo.
Anaitwa Elini misi fulani hivi.
Nampata na unywele mmoja hivi.
Yule demu yule.
Uhakika namjua.
Mwanangu yule demu mimi nimetokea kumzimia. Alafu sijaanza naye mahusiano leo.
Ah?
Yupi?
Tuna muda kidogo.
Yupi?
Elini yule demu fulani mwembamba mwembamba hivi ana virasta fulani.
Demu mmoja hivi ana kaunywele hivi.
Kale keupe kale.
Eh.
Mbona alikuwa ametisha sana? Mbona mzuri sana?
Ndio mwamba kanasa sasa hapo.
Sasa sema mwanangu unajua nini? Sasa sisi unajua majukumu tumeyakimbilia wadogo bado mapema. Mimi pale si mnajua na wife mwanangu.
Hakika.
Alafu sasa yule demu mwanangu, yani mimi nimempenda kinoma, yani mpaka same time mwanangu mimi nashindwa hata kurudi nyumbani.
Eh.
Yaani yule demu sijui kanipa nini wewe.
Mteme.
Ah, mimi demu yule siwezi kumtema. Demu yule nampenda kinoma yani.
Hapo mwanangu wewe cheza kama mnyeto yani.
Oa.
Au sio?
Oa awe na wawili.
Niwe na wawili. Sasa mwanangu kwa maisha haya kweli nitaoa wawili wale nitawaweza?
Talima hata njugu mwanangu.
Kwa hiyo unataka uache mmoja.
Mwanangu mimi hapo unajua nataka nifanyaje? Yule demu ili nienjoy naye hata kimtindo mwanangu. Nataka nimwambie wife aruke nyumbani.
Tembea hiyo mwanangu.
Aluke wapi?
Aruke home mara moja.
Alafu mchukue.
Afu ili mimi niishi naye ili niende naye hivyo hivyo kama nitaweza. Ila mwanangu sema demu mwenyewe si unamuona mwenyewe yule demu.
Live.
Demu matawi kinoma.
Demu katulia.
Niko vizuri lakini yule.
Sasa mimi si gangster, inabidi niishi naye hivyo hivyo. Mimi si gangster.
Aishi naye kibosi.
Hapo hakika kabisa.
Ama vipi?
Haina noma.
Mimi mwanangu nakuchangia bakuli ya kunywea maji.
Haina noma mwanangu.
Nitaita ghafla, kuna nini?
Kwani kukuita mimi ni vibaya? Au kuna shida gani mpaka nini? Yaani kukuita wewe ndo unaanza kunipangia vipi?
Sio vibaya, lakini ungekuja hata nyumbani.
Hapana, mimi nitamani tu leo nikuone tu kwa huku nje. Sikutaka nije mpaka nyumbani.
Mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Lakini sema tu mambo mengi yanakuwa yananitinga, ndio maana nakuta sio mara kwa mara nakuja kwako.
Mwenyewe nakupenda pia, na ndio maana ni kila muda natamani kuona uso wako.
Kwa hili penzi napendwa sana, napewa vinono nanenepa,
Kama ilikuwa shida ni kuniona tu nimeridhika.
Yaani hapa ndo nimeridhika kabisa, nahisi kabisa nimeridhika.
kutokukuwaza usiku mchana, na hivyo vidimpo vinyamanyama vimejaribu sana kukususa kwenye akili yangu, ila bado nakuja na
Basi jambo jema, mimi naona hapa hakuna mengi zaidi, maanake bado kuna mishe fulani naenda kuipiga pale.
Basi haina shida, mimi nimeridhika tu kukuona babangu.
kisura chako kioka mdoli na vimacho vyako bebi, mie nipo hoi
Sawa, basi baadaye tena tutakutana baadaye.
Basi poa, haina shida.
eh. I love you ma, I love you ma, I love you ma, I love you ma. I love you ma, I love you ma, I love you ma, I love you ma. I love you ma, I love you ma, I love you ma, I love you ma. I love you ma, I love you ma, I love you ma, I love you ma. Mimi nawe tupendane, tusiachane, tushikane, tushikane. Mimi nawe tupendane, tusiachane, tushikane.
Kushinda mke wangu.
Nzuri. Lakini mbona umechelewa sana kuja?
Ah, leo
Muda mrefu nimekupigia simu.
nilitingwa na majukumu mke wangu leo. Ah, so poa yani. Niambie lakini.
Poa. Nimeona ni muda mrefu hujafika, yani nakupigia simu chakula mpaka kinapoa.
Ah, vizuri nimeshafika, hakuna kilichoharibika mke wangu.
Kweli sio mbaya. Karibu sana.
Ah, asante.
Karibu mezani. Nimekuandalia chakula.
Ah.
Jamani, na imani utakipenda kwa kweli, utakipenda sana.
Vitu vyetu hivi. Hivi. Hivi vitu vyetu.
Jamani.
Vipi lakini?
Poa.
Upo gudi kabisa.
Yeah, nipo. Japo nimeshinda mnyonge mnyonge muda wote nakupigia simu hata urudi jamani.
Ah, mke wangu leo nilitingwa hatari. Yaani nilitingwa kweli kweli.
Pole na kazi.
Nimetembea.
Pole sana.
Miguu ipo hoi.
Pole.
Hoi hoi. Wali wa mandondo.
Mume wangu si unajua. Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Da.
Vipi, anahitaji kupozwa au maji au?
Haya maji kweli mke wangu. Maana over na friji humu. Hello.
Karibu sana sana sana. Vipi nikulishe au utakula mwenyewe?
Ah, mimi nitakula tu. Manake ameweka tangawizi.
Tunaelewa tena mume wangu bwana.
Anaelewa mapishi yako mama, unajitahidi sana kwa mapishi yako.
Vipi unajisikiaje? Ni kitamu?
Hayo chakula hiki bwana ni kitamu kweli. Ndio napokupendea mimi mke wangu, unajua kupika. Ama vipi? Kupika unajua mke.